Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Moja ya vitu ambavyo mashabiki wengi kutokea pande za Instagram na kwingineko wamezungumzia kuhusiana na ishu nzima ya Diamond kumwacha Tanasha Donna Oketch. Lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kutoa mafumbo mengi sana, na mafumbo yale kiukweli yanaonekana kumlenga Diamond, na kwa namna moja ama nyingine ye mwenyewe hajamtaja Diamond, lakini kitaalamu tunaita kwamba anatamani siku moja Diamond aweze kujirudi na kuweza kurudi nyumbani. Sasa kilichotokea ni kwamba mashabiki pengine walitegemea kuona kwamba Zari the Boss Lady angeweza kutulia na Diamond na kutorudiana na Dark Stallion, lakini kilichotokea ni kwamba Diamond na Zari baada ya kuonekana wakiwa pamoja, wakiwa Tanzania, wakiwa wanapata ubalozi, wakaenda Zanzibar, wamefanya vitu vingi sana. Lakini cha kushangaza ni kwamba Zari baada tu ya kuondoka katika nyumba ya Diamond ni kama Zari amerudia makosa yale yale, na hata mashabiki wake wameonekana kukerwa na hii issue kwa sababu wanasema kwamba unatokera Zari, yani tulitegemea kwamba ungetulia na Diamond, lakini sasa unaonekana uko na Dark Stallion, na wengine wanamuita Black Mamba, lakini sidhani kama ni Black Mamba, lakini ndio hivyo wameamua kumpachika jina lingine. Sasa ni kitu ambacho kinaonekana kama Tanasha alikuwa anamwambia Diamond, acha hizo za Zari, acha habari za Zari, hebu rudi nyumbani tufanye maisha, kwa sababu kwa ule ujumbe alisema kwamba kuwa humble kwa kitu, kwa Mungu, kwa alichokupa Mungu, kwa sababu yeye pia anaweza akakichukua. Kwa hiyo Zari alikuwa na Diamond na Diamond akawa na Ringo na Zari. Mwisho wa siku Mungu akamchukua Zari akaenda South Africa, pia akawa na mtu mwingine. Kwa hiyo alichokuwa analingia Diamond ni kwamba kilikuwa tu ni kitu cha kupita, kwa sababu inabidi uwe humble na kitu chochote kile ambacho uko nacho. Sasa hii kitaalamu inaonyesha kabisa kwamba Tanasha ana 100% kabisa kwamba Diamond na Zari hawawezi kudumu wala kukaa kwa muda mrefu. Na kingine ni kwamba ana imani kabisa Diamond kwa akili yake binafsi na akili timamu kabisa anaweza karudi nyumbani na kuendeleza familia na pia kuendeleza kumlea Naseeb Junior, na ana imani kabisa kwamba Diamond hawezi kufanya mambo mengine tofauti na pia kuweza kumsahau moja kwa moja Naseeb Junior, bali anafahamu kabisa kwamba Naseeb Junior ni damu yake, lakini pia inahitaji matunzo, inahitaji care, inahitaji kufarijiwa na baba yake. So dondosha maoni kuhusiana na update hii, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha na subscribe, share, like na kucomment kwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.